Kwa majina naitwa Christina Laurent, natokea kampuni ya Central Park Bees. Kampuni hii inajihusisha kuhusu na ufugaji wa nyuki. Tunauza vifaa vya ufugaji wa nyuki pamoja na mazao ya nyuki ikiwemo asali pamoja na nta. Kama ilivyo mbele yenu, hapa nina asali ya vipimo tofauti tofauti. Tuna package ya kuanzia gramu 12 mpaka ndoo ya lita 20. Hii ni gramu 300, kuna gramu 30, tuna hii ya gramu 12 na tuna kilo 1 pamoja na gramu 500 ambayo hapa haipo. Hivi ni baadhi ya vifaa vya factory ambavyo vinamwezesha mfugaji kufanya ufugaji wa kisasa ulio rahisi. Kwa nini tunafuga kisasa? Unafuga kisasa utoe asali yenye ubora pamoja na asali ambayo ina kiwango cha juu. Ukifuga kisasa utapata asilimia kubwa mbali na mtu anavyofuga kienyeji. Kama ilivyo mbele yenu hapa, hii ni chujio, hii ni zao la nyuki, ni nta ambayo inatoka Central Park. Hii ni extractor. Hii nta ni mabaki. Unapovuna asali wakati inakuwa ina masega, kuitoa kwenye masega kuleta kwenye kimiminika hichi, yani kutenganisha masega na asali, kuna mabaki yanayobaki, yale masega. Yale masega ndio yanayotengenezea nta. Nta, kutokana na nta tunapata mishumaa, kutokana na nta tunapata sabuni, kutokana na nta tunapata mafuta. Ufugaji wa kizamani hauna faida kubwa kama ufugaji wa kisasa. Tunawasihi na tunawashauri watu na tunatoa elimu juu ya ufugaji wa kisasa kwa sababu ufugaji wa kisasa una manufaa kubwa. Moja, utapata mazao ambayo ni mengi na mazao sahihi yenye ubora. Mbili, ufugaji wa kisasa utakusababisha wewe pia biashara yako kukua kwenye kiasi ambacho wewe unakitaka. Ile vision yako utaifikia mapema. Unapofuga kizamani utaacha bidhaa kubwa sana shambani. Pia utapoteza, utatoa asali ambayo ni chafu, inavunwa kichafu, haitunzwi vizuri, wavunaji hawana mavazi. Kwa hiyo tuna provide vitu vyote hivyo. Na sisi pia tunawasaidia. Kuna farmers ambao tuko nao tunawasaidia. Tunawapa vifaa, baada ya kuwapa vifaa wananunua kwetu. Soko lao la kuwauzia asali tunakuwa ni sisi. Central Park tunanunua asali kutoka kwao kwa sababu tayari vifaa walinunua kutoka kwetu. Tunawakaribisha kununua bidhaa zetu za asali. Pia mnaweza kupata vifaa, mnaweza kupata elimu juu ya ufugaji. Tunatoa huduma hiyo. Kwa sasa mawakala kwa vifaa na asali tunapatikana Dodoma, ila kwa asali peke yake tupo Mwanza, tupo Dar es Salaam, tupo Arusha na Dodoma hii. Karibuni sana Central Park Bees, karibuni Swahili Honey.